Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa wa kirafiki ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka duniani ni mchezo ambao utakwenda kulikutanisha taifa la Tanzania dhidi ya taifa la Mongolia, ambapo mchezo huu ni mchezo maalum ambao utakwenda kuchezeka katika nchi ya Azerbaijan, ikiwa ni michuano ya FIFA Series kwa mwaka 2024, ambapo tunashuhudia tayari Tanzania wameshacheza mechi yao ya kwanza ambapo walicheza dhidi ya Bulgaria, mchezo ambao Tanzania walipoteza kwa bao 1-0. Kwa hiyo wanakwenda kucheza mchezo wao wa pili na wa mwisho kwa mujibu wa kalenda ya FIFA dhidi ya taifa la Mongolia, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 25 ya mwezi March 2024 pale Azerbaijan majira ya saa 10 jioni kwa saa za nchini Tanzania, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa mujibu wa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Morocco ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwa sababu ya kurejeshwa katika nchi ya Tanzania. Basi ni nyota watano wa Simba na Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Clement Mzize, Mudathir Yahya Abbas na Ibrahim Hamadi Bacca. Wachezaji hao watatu wameweza kurudishwa nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuungana na timu ya Yanga kwa maandalizi ya mchezo wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila kusahau wachezaji wa Simba ambao wamerejeshwa nchini ni mchezaji Mohamed Hussein na Kibu Dennis ambao nao pia wamerejea kwa ajili ya kuja kuungana na wachezaji wenzao waliopo pale visiwani Zanzibar kwa kambi maalum kujiandaa na mechi dhidi ya Al Ahly. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine waliobakia pale ni Aishi Manula ambaye atakwenda kukosekana katika mechi kwa sababu ya kupata majeraha katika mchezo wa kwanza ambao Tanzania wameweza kucheza dhidi ya Bulgaria. Kwa hiyo the rest waliobakia wameweza kujiandaa fresh kwa ajili ya mchezo huu maalum wa FIFA Series dhidi ya taifa la Mongolia. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini timu ya taifa ya Tanzania itakwenda kupata ushindi mbele ya taifa la Mongolia, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia Tanzania ushindi wa goli ngapi katika mchezo huu wa FIFA Series kwa mwaka 2024 pale Azerbaijan, kwa sababu ni miongoni mwa michezo ambayo itaipandisha Tanzania katika viwango vya FIFA. Sasa kupitia Hemed Suleiman Morocco, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ama Taifa Stars, ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya taifa la Mongolia. Kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kuutumia ni 4-2-3-1. Golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Kwesi Kawawa, mchezaji anayecheza katika klabu ya Syrianska ya pale nchini Sweden. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji Haji Mnoga, mchezaji anayecheza Aldershot Town ya nchini Uingereza. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kuanza Novatus Dismas Miroshi, mchezaji anayecheza Shakhtar Donetsk ya pale nchini Ukraine. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Juma ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Simba. Namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anacheza Yanga Sports Club. Wachezaji hawa wameweza kubakia pale katika kambi ya timu ya taifa ya Tanzania. Lakini eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Himid Mao Mkami, mchezaji anayecheza Tala El Gaish ya pale nchini Misri. Winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Charles Mwomba, mchezaji anayecheza Macarthur Football Club ya nchini Australia. Lakini eneo la kiungo namba 8, box to box midfielder, atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Yahya bin Zaid, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Azam Football Club. Lakini mchezaji ambaye atakwenda kusimama namba 9 mshambuliaji atakwenda kuanza mchezaji Abduli Suleimani Sopu, mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, mchezaji anayekipiga Azam Football Club. Lakini winga namba 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Simon Epigodi Msuva, mchezaji anacheza Aljamaa ya pale nchini Saudi Arabia. Kwa hiyo iko ndicho kikosi Cha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Mongolia.